Unaongea kama nani?
You speak like who?
Inamata sana.
It matters.
Kuna watu wengi sana, unapokuwa kwenye uchumba
There are many people, when you are a fiance, the voice is different.
sauti ni nyingine, ukiolewa sauti ni nyingine.
When you are married, the voice is different.
Ambia ukweli. Hebu chunguza ulipokuwa unachumbiwa, sauti yako ilikuwaje?
Check yourself when you was courting.
Na ulikuwa unajibadilishaje kila wakati?
And how were you changing yourself every time?
Leo hii umeolewa, mwezi mzima uko vile vile, sauti ni kama polisi anauliza.
Today you are married. The whole month you are the same. The voice is like a police is asking.
Na wakati huo huo mwanaume anakutana huko nje na sauti ile uliyokuwa nayo wakati wewe anakuchumbia.
At the same time, that man, you meet the voice that you had while he was courting you.
Unafikiri alivutiwa na nini?
You think what attracted him?
Kukuoa kwake nini kilimfanya aache mwingine aje kwako?
Him marrying you. What made him leave another person to come to you?
Endelea kumaintain.
Keep on maintaining it.
Unajua kwa nini?
You know why?
Ulipokuwa unachumbiwa ulikuwa unawaza asije kaenda kwingine,
When he was proposing to you, you were thinking you should not go to another place.
unaishi naye kwa kumbembeleza.
You are living with pleasing him.
Sema amen.
Amen.
Sauti yenyewe hata bila kumwambia nakupenda, sauti akiisikia ndani anasikia ananipenda.
The voice itself, even without telling him that I love you, if he hears the voice, in him he feels like this loves me.
Hivi sauti akiisikia ndani anasikia haniamini,
Now when he hears the voice, in it he hears that he doesn't trust me.
hanitaki.
He doesn't want me.
Usiishi na ndoa
Do not live with marriage
kwa nguvu ya cheti cha ndoa,
with the power of the marriage certificate.
umekwisha.
You are finished.
Na usiishi na ndoa kwa nguvu ya mtoto uliyemzaa, umekwisha.
And do not live with marriage with the power of the child that you have given birth to. You are finished.